Kwa kweli katika swala la utunzaji tunasisitiza tu kwamba noti hizi zitunzwe, ziwekwe mahali salama pasipokuwa na unyevu, kwa sababu noti zetu utakumbuka zimetengenezwa kwa malighafi tunasema ni pamba, 100% ni pamba yote. Sasa pamba, kama unaona taratibu za pamba, ikishika unyevu hata kama ni nguo inavunda. Kwa hiyo tunashauri wananchi noti hizi wazitunze mahala palipo pakavu, basi bila kuzikunja kunja, kwa sababu zikikunjwa tu, hata ingekuwa mpya ikikunjwa, ikirudi kwenye kupitia mashine, tumefanya mzunguko, tumeona zile mashine zetu za kuchambulia zile, ikiwa imekunjwa mashine itaiteketeza. Kwa hiyo itaondoka kwenye mzunguko ingali hali ikiwa bado iko nzuri. Kwa hiyo tunasema watu wazitunze mahali pakavu, palipo salama. Kwa hiyo tunashauri wenye uwezo basi watumie poshi, ikishindikana hata kabasha basi ziwe zimenyooka bila kukunjwa kunjwa. Kwa hiyo hiyo ndio utunzaji wa noti zetu, tutazifanya zidumu na ziwe katika mzunguko kwa kipindi kirefu. Lakini pia wananchi wana jukumu kutekeleza hiyo. Basi kama tulivyosema, sifa ya noti safi ni ile ambayo isiwe na uchafu unaozidi 50%, iwe 50-50 pale. Sasa ukiona imechoka, asiendelee kumgawia mwenzake kufanya malipo, kwenda kufanya manunuzi. Basi Benki Kuu ilishatoa mwongozo kwa benki zote za biashara, wananchi wana fursa ya kwenda kubadilisha noti zilizochakaa kwenye benki zao. Kwa waende benki wapewe noti safi kwa ajili ya matumizi yao. Lakini pia wanayo haki ya kwenda kwenye mabenki kwa benki zao kutoa kwenye akaunti zao noti safi. Kwa hiyo tunashauri waombe, wasisitize kupewa noti safi ili hii sera yetu iweze kufanya kazi. Faida yake ya kuwa na noti safi kwenye mzunguko, kama tunavyosema, noti yetu, sarafu yetu ndio tunu ya taifa. Tanzania tuna noti yetu inaitwa shilingi. Hii shilingi itabaki kuwa ndo sarafu ya Tanzania, ni tunu yetu. Hata ukiiona noti pale ina nembo ile ya coat of arms iko pale. Kwa hiyo ni tunu ya moja ya tunu ya taifa, inaitambulisha taifa letu. Kwa hiyo kwa nini tusiitunze? Tuitunze. Tunaona watu wengine wamekuwa na michezo ya kwenda kutunzana, kurusha rusha hela ile, nadhani imepitwa na wakati. Mimi nakuwa na mfano mzuri wa makanisani. Kuna makanisa mengine unakopeleka ile sadaka unaweka kwenye bahasha vizuri, unaenda kuweka kwenye kikapu. Hiyo ndio nadhani watu wengi tuwe na mwelekeo huo. Hata kama kwenye harusi basi kiwekwe kikapu, basi watu wakatupie kwenye kikapu, basi tu ndo zawadi na mtunzo, lakini sio kuzitupa, kwa sababu zitatupa pale chini, watu wanaenda kuzikanyaga kanyaga. Ikishakanyagwa tu na ikapata vumbi na uchafu, pia itakuja kuzunguka kuletwa Benki Kuu, tayari noti hiyo imeshakufa. Kwa hiyo sisi tuwaombe wananchi wote katika uwezo tofauti tofauti, na mimi naamini kabisa wananchi wa kipato cha chini wanajitahidi kutunza, lakini pengine namna tu wanaotaka kwenda kuaccess huduma za kibenki. Kwa hiyo tunasema wasiogope kwenda kupata huduma kwanza za kubadilisha noti zilizochakaa. Hiyo huduma Benki Kuu imeelekeza mabenki yote ya biashara wataipata, lakini wasiogope kwenda kuomba chenji, zimewekwa ziko pale kwa matumizi yao, wakaombe chenji kwenye benki yote ya biashara watapata. Mabenki ya biashara yako tayari yanawasubiri. Lakini pia inaweza zisiwe chenji hizi za sarafu za coin, lakini hata noti ndogo ndogo wana uwezo wa kwenda kupata huduma. Kwa hiyo tumeliweka hilo tukihakikisha kila wakati zinazunguka noti safi namna hiyo. Kwa hiyo shida nyingi itakuwepo. Kuna wenzetu pia, tuna kundi la wenzetu walemavu wa macho. Noti safi ataweza kutambua alama zake kirahisi kuliko ambavyo noti imechakaa, kwa sababu alama hizo muhimu za kiusalama zinafifia. Kwa hiyo tunampa wakati mgumu sana kuweza kutambua. Kwa hiyo sasa, kama sera hii ambayo watekelezaji wake wakubwa ni wananchi wenyewe, basi tuwaombe wazingatie hili, tuweze kusaidia kupunguza gharama za uendeshaji, kwa sababu nchi haiwezi kuthubutu kuendesha maisha kuwa na sarafu za kutosha. Kwa hiyo zikiharibika, lazima Benki Kuu iingie gharama ya kwenda kutengeneza zingine. Katika kutengeneza ni gharama, kumbe hiyo gharama tungeiepuka na pesa hiyo ikarudi serikali kufanya huduma zingine za kijamii. Noti zetu zina alama zimegawanyika katika sehemu mbili mpaka tatu. Kuna sehemu ambayo unaweza ukaitambua kwa kuiona, kwa kuikinga tu na kuiangalia kwenye mwanga utaiona, lakini kuna nyingine iko kwa kuigusa na kupapasa, Lakini kuna nyingine ya kutumia vifaa maalum vya mwanga, mwanga wa zambarau tunaitwa ile ultraviolet. Hiyo nayo inasaidia kutambua. Sasa si kila mtu atakuwa na uwezo wa kupata hicho kifaa, lakini tunataka kusisitiza alama ambazo unaziona kwa kutumia macho ya kawaida. Kwa mtu akiweza kushika alama mbili tatu itamsaidia kujua kabisa hii noti ni halali. Moja kabisa ambayo tunaweza kuisema, noti yoyote ina alama ya picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere imefichika. Ukiikinga tu kwenye mwanga namna hii utamwona mwalimu picha yake iko safi na kiasi cha thamani ya noti chini yake. Kwa kitaalamu tunaita hili three dimensional watermark. Kwa hiyo unaikinga tu kwenye mwanga unapata matokeo kwamba iko sawa sawa. Kwa hiyo noti ya bandia huwezi kuipata kwa sababu ni vigumu, kwa sababu kuna alama ambazo zinawekwa wakati wa utengenezaji wa karatasi ya kutengenezea noti. Kwa hiyo ni mojawapo inayowekwa wakati karatasi inatengenezwa. Cha pili, kuna utepe fulani unang'ang'aa, huo nao unawekwa wakati wa kutengeneza karatasi ya noti. Sasa hizo ukiweza kuzibaini, ambazo zinaonekana kwa wazi kabisa kwenye noti zetu hizi za shilingi 2000, 5000 na 10,000. Kwenye 1000 kuna alama tofauti kidogo. Kwa hiyo watu wakiziona hizo alama, hiyo ya Mwalimu Nyerere iliyofichika, lakini pia ule utepe, utepe ni alama moja muhimu ya usalama, iko pale, inaonekana kwa macho bayana tu bila kupepesa macho yenyewe unaiona, itakuwa inacheza, ni unacheza cheza hivi. Lakini pia nyuma ya noti ukiigeuza nyuma yake kuna alama ya twiga, kuna alama ka twiga kale. Kale alama ile haiharibiki hata kama noti ingechakaa namna gani, lakini tunasema tutumie noti safi ili kuweza kubainisha vizuri hizo alama tunasema. Lakini hata kama noti ikichakaa, ile alama ya twiga ile haipotei. Kale ni alama tunaita kitaalamu inaitwa spark. Kana spark namna hii, kana kubadilika kijani kuwa dhahabu, kijani dhahabu, haibadiliki ile. Noti bandia mara nyingi kwa sababu zinatengenezwa kwa kutoa photocopy, kwa hiyo haifanyi kazi. Hata ule utepe unaosema nao haufanyi kazi kwa wanavyotengeneza kwa kutoa photocopy.
Tumejifunza namna ambavyo fedha ya Tanzania kwamba inakuwa na alama ambazo zimewekwa madhubuti kwa ajili ya kuhalalisha kwamba ile ni fedha halali, na ndio maana mara nyingi wanasisitiza wananchi wawe wanajua alama hata chache tu ambazo unaweza ukajua kwamba hapa nimeshika kweli fedha halali. Kama vile unaweza ukakuta unapewa mtu anakulipa labda 50,000 alafu yote ina namba moja, tayari unajua kabisa kwamba hizi hela kuna tatizo, au kuna zile alama ambazo wameweka ambazo zinaonekana kwa macho, kuna alama zingine mpaka utumie mwanga maalum. Lakini yote hayo yanamwezesha tu mwananchi aweze kujua hapa nina fedha halali ama sina fedha halali.
Hiyo sisi wanawake ni watu ambao tunaongoza kwa kutozitunza pesa. Unakuta tumeziweka kwenye sidilia zetu, tumezifunga kwenye vitenge, lakini kumbe kufanya hivyo ni tunaziharibu pesa zetu na tunazifanya ziishe wakati kabla muda haujafika. Tumeelekezwa kwamba noti 1000 inaweza kukaa kwa miezi 10, lakini noti 2000 kwa miezi 11, 10,000 kwa miezi 17. Sasa kama tukiweza kutunza, maanake zinaweza zikakaa kwa muda mrefu zaidi, kama ambavyo coins hizi za shilingi 500 zinaweza kukaa kwa miaka 26. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwa Watanzania na watu ambao tunatumia fedha ili tusiwape hasara nyingi BoT, lakini fedha nyingi ziwe kwenye mzunguko. Tunapaswa kuzitunza pesa zetu ili baadaye sasa na hizi noti zifike kukaa kwenye umri wa miaka 26 kama ambavyo coins zinakaa.
Akina mama wana tabia ya kufunga hela kwenye kona ya kanga kama ndo sehemu ya kuhifadhi fedha wanapokwenda kuzitumia labda sokoni au mahala penginepo. Sasa sisi kama wanahabari tunapaswa kuchukua hatua kuelimisha jamii kwamba kwa kukunja fedha na kuzifunga kwenye kanga ni uharibifu wa noti zetu, na mimi binafsi nimeanza mfano nyumbani kwangu kwa kumpiga marufuku mke wangu kufunga fedha kwenye kanga, kufunga noti kwenye kanga, kwa sababu nimepata elimu kwamba huu ni uharibifu wa noti, zinaporudi Benki Kuu zinaharibika, badala ya kurudi tena kutumikia taifa zinakwenda kuharibiwa.
Majina yangu ni Edith Peter, ni mwanahabari kutoka mkoa wa Rukwa. Nashukuru kwanza kwa kumaliza salama semina yetu ya siku 5 iliyoletwa hapa mkoani Mbeya, ikishirikisha waandishi wa habari kutoka mikoa mbalimbali nchini kwetu Tanzania.
Tumejifunza vitu mbalimbali kwa hizi siku 5. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na utunzaji wa fedha yetu shilingi ya Tanzania. Ni tatizo kubwa sana. Kuna watu ambao ni wafanyabiashara wa mkaa, wengine wanauza mboga mboga sokoni, wanauza vitu aina mbalimbali. Namna ya kutunza fedha ambayo hatutakiwi hata kuikunja, lakini wananchi uelewa huo hawana kwamba nitaitunza vipi fedha yangu. Fedha nyingi kuzichukua mtaani unakuta mwenyewe unaona hata uvivu hata kuweka kwenye mfuko wako. Unaona kama hii mbona ni chafu sana. Sasa kuna ulazima mimi kama mwanahabari kwenda kuielimisha jamii yangu umuhimu wa kuhifadhi na kuitunza shilingi ya Tanzania ili iweze kuwa safi, kwa sababu hali hii itapelekea hata kuipunguzia majukumu benki yetu ya Tanzania katika mchakato mzima wa kutengeneza noti mpya na kuanza kuzisambaza kwenye mabenki mbalimbali. Lazima tuwakumbushe wananchi wote nchini watambue umuhimu wa kuithamini na kuitunza fedha yetu shilingi ya Tanzania.
Ukiangalia katika jamii zetu kwenye swala la fedha, kumekuwa na utunzaji mbovu wa fedha kama ambavyo tumeweza kuona hapa kwenye tawi la Benki Kuu ya Tanzania Mbeya. Tumeona kwamba kuna fedha nyingi zinaletwa hapa zikiwa zimeharibiwa, na mwisho wa siku unakuta hasara inakuwa kwa serikali. Na nini tufanye waandishi wa habari? Tuna kila sababu ya kwenda kutoa elimu juu ya utunzaji bora wa fedha. Yaani watu wakatunze vizuri noti zao, sarafu zao, ili ziweze kukaa kwenye mzunguko sawasawa na matakwa ya serikali ama ya Benki Kuu ya Tanzania.
Lakini pia na wataalamu mbalimbali kutoka BOT, ambapo tumekuwa na fursa nzuri ya kujifunza mambo mengi, lakini ninachoweza kukisema kwa sasa muhimu ambacho naondoka na nawasihi na wenzangu kuondoka nacho kukifanyia kazi, kuweka kwa mkazo zaidi, ni kuifundisha jamii na kuihimiza jamii namna bora ya utunzaji wa fedha. Maana katika semina yetu tumeweza kujionea namna gani BOT ama serikali kupitia Benki Kuu inavyoingia hasara ya kuchapisha fedha mpya kutokana na matumizi mabaya ya fedha zinazokuwa kwenye mzunguko, ambazo zinaporudi kwenye taasisi za kifedha na baadaye zinarejeshwa Benki Kuu, zinakuja kuonekana hazipaswi kurudi tena kwenye mzunguko.
Vitu vingi nimejifunza. Cha kwanza, namna ya utunzaji wa fedha, lakini cha pili nimejifunza kwamba kumbe pesa ina mwisho wa matumizi. Kwa watu wengi tumekuwa tukikunja pesa, tukitumia ndivyo sivyo, lakini kupitia semina hii nimejifunza mengi sana na nitakuwa balozi, naahidi kwanza nitakuwa balozi wa BOT katika kuwapa elimu watu wengine huko mtaani kwa ajili ya kutoa elimu ili sasa angalau matumizi ya fedha yazingatiwe.
Mimi kwa majina naitwa Anna Msumeno, ni mwandishi na mtangazaji Radio Ilasi mkoa wa Songwe. Kwa haya mafunzo niliyoyapata kutoka Benki Kuu ya Tanzania, kwanza nimejifunza mambo mengi. Jambo la kwanza, nimejifunza namna tunavyoweza kutunza pesa, jambo ambalo nilikuwa silifahamu, lakini naamini pia watu wengi hawafahamu. Pesa tumekuwa tukitunza ni ile pesa tumekuwa tukitunza vile tusivyojua inavyotakiwa kutunzwa. Kwanza, jambo la kwanza, pesa haitakiwi kukunjwa. Hilo ni moja kati ya jambo ambalo nimejifunza kubwa, ambalo naamini pia hata watu wengine watalifahamu kupitia mimi.
Asante. Kwa kweli nilichokiona au nilichojifunza kwenye hii semina ni kwamba kuna uharibifu mkubwa sana wa hizi pesa, ambapo benki inaingia gharama kubwa kwanza kuziteketeza na kutengeneza zingine kwa sababu tu ya matumizi yetu sisi wa Tanzania. Nilichokuja kilichoniumiza zaidi ni pale ambapo mimi nikiangalia pesa naiona iko safi, lakini inakuja kuteketezwa kwa sababu ya matumizi yetu. Yawezekana humu kwenye hizo bucha, kwenye bucha za samaki, nyama ya ng'ombe, mbuzi, wanaouza mkaa, matumizi mbalimbali, wanazishika zile pesa vibaya kiasi cha kwamba zinachakaa hata kabla ya muda wake wa kutumika kuisha. Sasa hili ni tatizo ambalo nitakia sisi kama waandishi wa habari tupaze sauti, tutoe elimu kwa jamii ili iweze kutambua thamani ya pesa yetu, kuliko saa hizi hela zinateketezwa bila sababu, hela zinaenda kuchakaa pasipokuwa na sababu yote ile. Yani tunazivunja ule muda wake wa kuishi, zinaisha muda mapema kabla muda wake ambao itakiwa ziendelee kuzunguka kwa ajili ya kukuza uchumi wetu kwa sisi wa Tanzania.
Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 835770 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.